Kujibu nimeleta hii, nimemshukuru brother hapa kwa kuleta hii kitu, zile symbols nitaka nichore hapa kusudi tuzikumbuke. Ya kwanza ilikuwa, ingawa mwalimu wetu katekista hayupo, lakini mzee hapa nimemwambia akiuliza atakuja kuuliza. Sasa ya kwanza nimeandika hapa ni samaki. Samaki utakuta kwenye nani inaitwa Ichthus. Tena naandika Ichthus, mara nyingine unakuta wameandika huku katikati Ichthus. Nikiandika hivi pengine unakuta imeandikwa hiyo Ichthus, manake samaki. Lakini samaki ni ishara, ilikuwa kwenye makatakombe na wapi, ilikuwa ishara ya Ekaristi. Ni Yesu wa Ekaristi. Kwa hiyo unajua huyu ni Mkristo, ni ishara ya Kikristo ilikuwa inatumika. Hiyo moja. Nyingine ilikuwa ile niliyosema ni yes, hii kwa Kigiriki ni hii na ro, inakuwa sio x, ni ki actually, ni kiro. Hii ni ki, hii ni ki na hii ni ro, nakuwa kama p, sio p, ni ro. Kiro manake Christus. Hii ni Ichthus, Ekaristi, Kristo, Ekaristi. Hii ilikuwa ni jina la Christus. Christus. Ningeandika kwa Christus. Hii ni Christus. Hii ni ki na ro. Hizo ndio herufi za Kristo. Kwa hiyo ukikuta hii Christos X, sio X, inaitwa ki kwa hii ki, na hii ni resh, ro kwa lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo ni ishara hii ambayo ni P na X. Si kwa kwetu tunaita P, lakini re, ni ra, ni ro. Hiyo nimeeleza last time. Alama nyingine ziko nyingi, ni alfa na omega. Naweza kukosea kuchora kwa sababu inateleza hapa. Omega hii tunajua pia ni ishara ya mwanzo na mwisho, ambaye ni Kristo na Mungu mwenyewe pia, mwanzo na mwisho, alfa na omega. Nyingine ilikuwa mara nyingine wanaandika hivi au nitaweza ilikuwa hii ni kama mara nyingine, perhaps I put what is most common hapa ni I, mara nyingine wanaweka kama I. Mara nyingine I, niweze kuweka I. Hii ni Yesus, jina la Jesus, Jesus. Ningeandika kwa Kigiriki hapa ungeona, manake jina la Yesus ni Kigiriki chenyewe ni Yesus. Hii kwa hiyo wanachukua hizi herufi ya kwanza I, Jesus. Sasa ukiweka hii spiral hii ina maana kwa Giriki, kila kitu, hata nukta ina maana sana kwenye lugha za zamani. Usione upuuze, au hii niloweka hapa juu sio mapambo, ni namna ya kutamka. Kwa hiyo ye, hii, ye, hii ni e, eta, Inaitwa eta, ndio hii hapa kwa herufi kubwa. Hii ni herufi ndogo, hii ni herufi kubwa, na S kule mwisho. Kwa hiyo ni ishara ya jina la Yesu. Hili ni Kristo, hili ni Yesu, jina lake la ubatizo Yesu. Hili ni cheo chake, Masia, Christos, na hii ni jina lake IHS, lakini hii sio H, ni eta, Yesus. Haya, kwa hiyo this is the name of Jesus. Kuna ingine niangalie, ingine hii unakuta wameandika hiyo I, kuna H au ni eta na S, alafu wanaweka msalaba juu katikati ya hii. Hata hapa tuna nguo zimewekwa katikati ya hii H, wameweka msalaba. Ni msisitizo, Kristo msulubiwa, the crucified Jesus. Yesu msulubiwa. Kwa hiyo unakuta kwenye ile eta, yani hii wameweka katikati msalaba. Na mimi tuna nguo moja imechorwa hivyo. Kwa hiyo Jesus Savior, Jesus the crucified, Jesus crucified. Nikiandika hivi sio kwa Kiingereza, Yesu msulubiwa. Kwa hiyo unakuta wameweka I Jesus, lakini sasa katikati ya ile eta ya herufi kubwa wameweka msalaba. Utakuta zipo nguo na kuna sehemu nyingi ina vitu kama hivyo. Nieleze. Halafu kuna aina za msalaba, naandika aina mbalimbali, aina za misalaba. Kuna aina nyingi za misalaba. Hii aina za misalaba. Aina ya kwanza, kuna msalaba ya Kirumi, ni straight, is Roman cross. Hiyo ni straight Roman cross. Sasa kuna msalaba wa Jerusalem, Jerusalem cross, una vichwa, umekuwa na vichwa. Ninao hata chumbani kwangu, manake nimetumia sana huko Middle East. Kuna msalaba wa Yerusalemu, ukikuta mtu anao, una msalaba huu una vichwa, yeah, square. Hapa si kama pale wameweka nini, si kitu, na Alfa na Omega huko. Hapa huu ni msalaba wa Yerusalemu ambao una vichwa pande zote, Jerusalem cross. Hii ni Roman cross. Alafu kuna yes, kuna msalaba aina nyingine tena ni una hii katikati msalaba, alafu umezungumziwa mduara katikati, mduara. Sasa nimeharibu kabisa. Manake ni msalaba alafu msalaba alafu una duara katikati. Msalaba huu Unaitwa Celtic Cross, msalaba wa watu wa Celt, ni wale watu wa Ireland na Uingereza huko kaskazini, Ireland, Scotland. Hawa wana msalaba huu ambao katikati una mviringo. Utauona hata utakuta watu wamevaa ni msalaba, alafu katikati kuna mviringo wa dhahabu whatever na za material. Yani huu ni msalaba wa Celtic Cross. Alafu na una maana ya eternity, yani umilele. Una maana ya umilele, eternity. Ndio maana huu mviringo hapa katikati ni milele, kitu kisicho na mwisho, seko. Alafu kuna misalaba mingine ndio. Yes, kuna msalaba yeah, una nundu alafu anka. Kuna hii kama anka kwa Kiswahili nini tena? Eh? Nanga, ni nanga. Sasa juu kuna nondo. Hii ni ishara ya nanga. Hii ni Celtic, hii ni Jerusalem, hii ni Roman. Sasa hii nanga, ukichukua nanga, the anchor ni Kristo matumaini, ni ishara ya matumaini, ishara ya uongozi, provident. Mungu anaongoza maisha yako. Unakuta watu wamevaa, sio mapambo tu, unakuta amevaa nanga. Nanga ile pia ni ishara ya Kristo.
Kwenye meli, hata kwenye meli sio
Eh? Ndio inakaa kwenye meli. Kwani nanga inakuwa wapi? Nanga inatumika kwenye meli kuzuia meli isidrift. Wakati uko bandarini huko, kwenye bandari huko Dar es Salaam, mameli yale makubwa yana nanga yenye kilo labda elfu kadhaa, ina nyororo mkubwa, mkubwa sana, inafunguliwa na mashine, linaachiwa, linaenda mpaka chini kwenye sand, kwenye nini bottom, sakafu ya bahari. Ikikita pale meli haiendi tena, inasimama. Meli haiwezi kusimama bila nanga, haiwezekani. Kwa hiyo ndio yeye Mungu Yesu ndio nanga yetu, ndio maana yake tegemeo letu. Wakati tunayumbishwa na mawimbi ya dunia hii, yeye ndiye anayetutegemeza, anatusimamisha, stabilization. Kwa hiyo nanga. Kwa hiyo ukikuta mtu amevaa nanga, sio upagani au nini, pengine perhaps yeye hajui, lakini kwa kweli ni ishara ya Kristo, ni nanga ya waumini. Kuna ishara nyingine ya hii ni ile ina nundu juu. Oh. Tena hii ni tofauti kabisa, sio mviringo, si mviringo. Hii si mviringo kamili, imekuwa kama yai. Halafu chini kuna msalaba. Utakuta sana kwenye makanisa ya Orthodoksi na Coptic, hasa wa Copti, ni ishara ya wa Egypt, Egyptians wa Misri walikuwa na ishara hii ya umilele, eternity. Kwa hiyo ni ishara ya Mungu pia, mtu anaamini maisha ya milele.
Utakuta ana hiki tena, wanavaa wengi tu huko. Pengine anakueleza kwamba yeye anaamini uzima wa milele, na uzima wa milele unatokana na ishara hii ya chini, msalaba. Huyo ni mtu ambaye anamwamini Kristo ambaye atatupa uhai wa milele. Ni aina ya msalaba aina nyingine tena huu. Kwa hiyo tukikuta vitu fulani tuvione, tunaweza kuvitafsiri na hata kuwasaidia wengine. Sasa tusivae tu vitu bila hata hivi vinini. Heleni ndio za aina nyingi sana. Alafu kuna nyingine ni of course msalaba ule wa Knights Cross. Hii msalaba ambao una vioo, tuseme ningechora hivi, lakini una ncha zinazotokeza. Na msalaba aina hii. Huu msalaba unakuta una matawi yanayomalizikia, uishi kwa kufunga kama Roman, isipokuwa una branch mwishoni. Huu msalaba ni wa watu wa Malta, Maltese Cross, Malta, kisiwa hicho cha kusini mwa Italia, Malta, ambapo wa Malta hawa walikuwa toka zamani walikuwa na mahusiano ya pekee na Roma, kanisa la Roma, na mpaka sasa hivi walianza kugombana gombana na huyu Benedicto aliye Francisco, nafikiri ni Francis, Papa Francis hakuelewana nao, aliwaambia waache ya mapambo mapambo. Yo Francis alikuwa ni Francis amefuata roho ya Mtakatifu Francisco, kwa hiyo hakutaka mapambo mapambo. Akawaambia hii mapambo yenu na maparedi, wale wanaitwa the Knights. The Cross of the Knights from Malta. Knights. Ukiitwa knight manake ni unaitwa saa fulani, ukiitwa Sir Johnson, Sir McIntyre, Sir what, Sir, ulikuwa unapewa unight, yani kwa Kiswahili nini tena? Nisahau. Unapewa cheo hiki na kupewa medal the knight. Unakuta wana medal hizi ambazo zina msalaba wa aina hii na nguo zao zina misalaba ya namna hii. Hao waliitwa knights, yani majemadari wa emperor of the empire, the knights. Hao ni walinzi wa uhimaya, the knights ni wale wa maaskari waliofuzu wa hali ya juu, the highest ranks of the army, waliitwa knights, na wao walijiita knights of the church, the fighters of the church, the defenders of the church. Na kwa hiyo walikuwa na msalaba wao wa aina hii watu, na wote walitoka Malta. Kwa hiyo kule Malta, kanisa la Malta, Malta manake wana msalaba wao ni uko hivi kienda Malta. Kwa msalaba wao sio plain crucifix kama huu, una branches hizi mwishoni, at the end. Na ukikuta silaha zao, ukikuta helmet, unakuta zile deraya, kuna msalaba huo. Ni msalaba wa majemadari wa Malta, kwa sababu bila shaka walikuwa ni watu hodari sana majini, kama Marines, Marine Corps wale wa Marekani na wanani hawa marini wa kwetu, si hivyo na kijeshi gani? Hata hatuna meli ya kijeshi hapa, lakini utasikia tuna maaskari wa maji, sio wanaogelea nini, kwa sababu unaitwa Ukiitwa Marines, Marines wale ni Marines kweli. Na nini? Navy gani hiyo ya? Ndio mimi ndio wapo. Kuna mmoja anajiita Admiral. Admiral. Hata ngalawa hatuna, wacha tu. Wanacheka, namuona natokeza na yeye amevaa nguo nyeupe. Walikutana hapo Dar es Salaam, Marines wale wa Marekani, wa China, wa India, wana mameli yale ya kutisha na wanabeba ndege labda ndege 200 unacheka tu. Sasa sisi hatuna hata frigate. Ukienda kwenye statistics wanaonyesha hakuna Tanzania hiyo kitu, hatuna hata frigate. Maskini kweli kweli.
Jeshi letu linafanya nini hilo la maji?
Eh?
Jeshi letu la majini linafanya nini?
Ya kusaidia kuokoa wavuvi na waliooza. Lakini wakija jeshi la hapo kusini hapo, kwa mfano jeshi la Afrika Kusini lina kila kitu na Marines, wale wana Marines kweli. Nchi kama Nigeria wana Marines kweli, Nigerians wana Marine kweli, sio jina. Egyptians terrible, wana meli kubwa nyingi. Sasa sisi unajiita Marine, wakiitisha mkutano nao naenda pale unacheka. Naona aibu, naona aibu. I know what it is, but basi tu. Lakini ndio hivyo, lazima wajitahidi kuweza kununua hata meli moja ya kulinda bahari. Sasa una
Boti wanazo,
what?
boti zipo za kulindia kule, hasa wanaovuavua samaki ovyo ovyo kwenye
Zile hatuwezi kufanya kazi bila Afrika Kusini. Acha tu mambo mengine tunaacha siri zetu, ni siri za jeshi. Tunaendelea, lakini tunaenda kwenye ingine, ni msalaba wa Yesu ule wa Kigiriki, the Greek cross, ambao una hii kama huu, lakini umefunga. Unaweza kuchora tu, unaona unafunga na lazima kuona hizi tofauti. Yes, huu ni msalaba tofauti na ule wa Yerusalemu. Huu una ncha, una pembe. Sasa huu ni msalaba wa Kigiriki, Greek, ambao ni hata hasa pengine tunaweza kusema ni wanatumia Coptic Church, Coptic ambao ni kanisa la Wakopti wa Giriki, Greek Coptic, na mara nyingine hata hao tunaoita Orthodox. And Orthodox wa Orthodox ambao wanaelekea mpaka Russia huko, Greek Orthodox, Russian Orthodox, Armenian Orthodox, wote wa Eastern Church wana msalaba ambao uko tofauti na huu wa kwetu wa Kirumi, plain Latin Church Jerusalem hii. Kwa hiyo yuko misalaba hiyo, the Egyptians and all this. Alafu kuna msalaba aina nyingine. Yes. Nimalizie hii, situmie muda mwingi sana. Kuna misalaba sasa ya vyeo, ya kivyeo. Inaandikia na hierarchy. Hierarchy. Msalaba wa kwanza ni huu unakuja na hii una ngazi hizi patibulum, yani Hii na zina ngazi tatu. Msalaba una kama unauona hapo, ndio hiyo ishara hiyo ya msalaba. Huu msalaba ni wa kipapa, le Popo Cross, msalaba wa kipapa. Nikiandika tu kipapa inaeleweka, manake mapapa walivaa msalaba huo. Hata ile tiara waliokuwa navaa juu ina hiyo msalaba juu ya ile tiara, ile likofia la dhahabu waliokuwa navikwa wakati wa ceremonies, ilikuwa msalaba wa kipapa huu. Na hata ile fimbo alikuwa anachukua nyingine ilikuwa na msalaba wa aina hii wenye ngazi tatu. Hiyo ni kuonyesha tu hierarkia yake, the top ya church. Na alafu kuna msalaba mwingine oh. Hapa kuna huu mwingine una hivyo hivyo, lakini una mbili tu, una mbili badala ya tatu. Hizi mbili ni za mapatriarch, the patriarchal church, patriarcha, patriarcha. Nimeandika Kiswahili lakini patriarchal cross, msalaba wa kipatriarka. Patriarka eh? Wapo mapatriarch. Patriarch wa Egypt, kuna patriarch wa Ethiopia, kuna patriarch wa Katoliki, kuna patriarch wa Ethiopia, kuna patriarch wa Misri, Egypt, Cairo, kuna patriarch wa Yerusalemu, kuna patriarch wa Venezia, kuna patriarch wa Lisbon, kuna patriarch wa Madrid, kuna patriarch wa wapi tena wana patriarch? Kuna patriarch anaishi anakaa Venezia, sijui kama sehemu gani anaishi tena patriarch. Hapa Afrika wanakuwa kwa wawili, manake yuko upatriarch ni askofu mkuu wa kanisa lililo la zamani, la zamani kuliko mengine. Najua kwa mfano kanisa la Dar es Salaam, Dayosisi ya Dar es Salaam inaitwa Cardinal Church. Kardinali, lazima pawe na kardinali Dayosisi ya Dar es Salaam, tofauti na makanisa mengine. Kwa mfano Nairobi sasa hivi hawana kardinali au hawana, amesha staafu lakini hamna kardinali, kwa sababu sio kardinalisia, sio dayosisi ya kikardinali. Hii kanisa la dayosisi ya Dar es Salaam ni ya kikardinali kwa sababu ndio gate ya kuingia Ukristo Afrika Mashariki yote, unajua hiyo. Kwa hiyo ni kanisa la zamani linawekwa katika ngazi ya kama kanisa ya zamani. Kwa hiyo lazima pawe na patriarch. Sio patriarch kwa ni lugha ya Kigiriki patriarch, manake the baba mkubwa, patriarch, baba mkubwa, ambapo ni ngazi yake, cheo chake ni sawa na kardinali, lakini wanatumia lugha hiyo ya kizamani ya kwamba baba mkubwa, the arch father, the arch father, the arch, baba mkubwa. Sasa patriarch chini yake kuna majimbo mbalimbali. Sasa hii ni msalaba huu ni wa patriarch, manake makanisa yale ya maasili, kwa mfano Yerusalemu, kwa mfano Constantinople, Istanbul kuna patriarch, kuna Ugiriki Athens kuna patriarch, kuna patriarch wa Moscow, Moscow, yeah. Patriarch, kuna patriarch wa Moscow, kuna patriarch wa Venezia, Yes, kuna patriarch wa Egypt, Misri, Yerusalem. Kuna patriarch wa Ethiopia. Wapi? Milani sio patriarch, ni kardinali. Hawana, it's not an old, one of those old. Yeah, hamna patriarch. Alioko patriarch ni nimesema ni Venezia tu. Patriarch wa Venezia. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo hawa mapatriarch wana msalaba yao ina ngazi mbili. Na hawa papa ana ngazi tatu. Yaani ni ranki tu ya kanisa. Na kwenda mbele kuna msalaba. Oh. Ndio.
Mbona alipoteuliwa Kardinali Rugambwa hakwenda kukaa kwenye dayosisi ya Dar es Salaam, bado amebaki Tabora?
Nani huyu?
Huyu aliyoteuliwa sasa hivi.
Kwa sababu yeye sio kardinali aliyeteuliwa kitaifa, kwa kweli kitaifa au kikanisa. Yeye ni kardinali alipewa cheo hicho kutokana na kazi aliyokuwa anafanya kule Roma actually. Unaelewa? Sio kutokana na kurithi jimbo. Yeye aliteuliwa kwa kardinali kwa sababu alikuwa kule tayari ni archbishop wa dicastery. Na dicastery ile kazi alikuwa anafanya ya kusimamia kitengo cha Vatican, wote walikuwa na vyeo vya ukardinali. Kwa hiyo alipewa ukardinali kutokana na cheo alichokuwa ameshika kule kwenye makao makuu ya kanisa, sio kwa sababu ya hapa Tanzania. Hapa Tanzania atakayekuwa atakapoondoka Pengo pale watamweka kardinali pale.
Kwa sababu
Pengo bado yuko pale, ni kardinali wa Dar es Salaam, ingawa sio mkuu wa jimbo.
si amesha staafu. Si amesha staafu.
Amestaafu lakini hakustaafu ukardinali. Mpaka akifa utaona watamtaja baada ya miezi kadhaa watamweka kardinali mwingine.
Sorry. Kwa hiyo huyo wa Tabora hawezi kuja kushika nafasi yako atakayekuja.
Wakimhamisha sawa. Sasa anahamishiwa, atakuwa Ruwaichi akitoka pale. Ruwaichi akitoka anaweza kuja yeye pale. Lakini Ruwaichi ndio mkuu wa jimbo, Archbishop ni mkuu wa jimbo, na Pengo pale yupo kama nani tuseme ceremonial position. Hana mamlaka yote hapo jimbo la Dar es Salaam. Hana mamlaka yote sasa hivi hana mamlaka katika kanisa yote, isipokuwa ni kama overseer, ni mfalme. Kama mfalme ambaye ni retired. Mfalme retired, huwezi kuweka mfalme mwingine na yeye yuko pale. Akiondoka tu nani sasa wanaweza Ruwaichi anastaafu kwa mfano kuwa Archbishop of Dar es Salaam, kuweka mwingine itakuwa, nafikiri huyu Protas kutoka Rugambwa huyu anaweza kuhamishiwa Dar es Salaam, na Pengo akaishia Madongo kwenda, anaweza kwenda nyumbani kwao huko Mpanda, wapi sijui ni wapi, Sumbawanga. Inaweza kuamua, anaweza kubaki pale, lakini sasa now there is the real cardinal of the Dar es Salaam Diocese. Lakini kwa sasa hivi yeye yuko pale kama symbolic, lakini hana mamlaka ya kiutawala. Protas, yani Rugambwa kule Tabora, yeye ni archbishop tu, ni archbishop wa Tabora, sio kardinali wa Tabora. Tabora haina kardinali. Ukardinali wake ni cheo alichokipata akiwa Roma. Inaeleweka? Sio kwa sababu ameteuliwa kwa sababu ya Tabora, no. Ameteuliwa kwa sababu ya kazi aliyokuwa anafanya kule ya ofisi yake. Wote wanaofanya dicasteries kule Roma ni makardinali, na alikuwa mkuu wa kitengo hicho.
Na kwa hiyo walimpa cheo hicho, ingawa wakati huo huo akahama, wakamhitaji Tabora. Na huko Tabora kwa kuwa alikuwa tayari archbishop, hakuwa tena cha kupandishwa. Kwa hiyo alipokelewa tu.
Sawa.
Ya.
Kwa hiyo leo kwa mfano akifariki Pengo na Ruwaichi bado yuko pale,
Wanaweza kumchagua kardinali mpaka Pengo, mpaka Ruwaichi akistaafu anachukua jimbo. Wanaweza kumweka mkardinali mwingine, watamweka kardinali mwingine, au huyu Rugambwa akahamia pale kama Cardinal of Dar es Salaam na Ruwaichi atastaafu. Akistaafu. Watamweka kardinali wa jimbo Ruwaichi atakapostaafu. Hawezi kuweka viongozi wawili pamoja, haiwezekani. Kwa hiyo mimi najua hata kwa mfano Pengo akahama akasema sasa naenda nyumbani, watasubiri we mpaka Ruwaichi astaafu. Wakitaka kumweka Cardinal of the Archdiocese of Dar es Salaam, watasubiri Ruwaichi mpaka na yeye aende zake au astaafu, ndio watasema tunamteua fulani au tunamleta yule wa Tabora kuwa mkuu wa jimbo kama kardinali. Pale kuna mambo mengi sana pale. Yeah. Yes.
Sasa wanatumia vigezo gani?
Vigezo.
Kwa vigezo gani kwa baadhi ya nchi unakuta haina kardinali hata mmoja,
Sasa ndio nimesema hapa,
wakati nyingine zina zaidi ya mmoja?
ukubwa wa sio ukubwa tu, umuhimu wa ile jimbo. Hapa kuna, nimesema kwa mfano Dar es Salaam ni kanisa la kwanza gate, ni mlango wa kuingiza Ukristo Afrika Mashariki. Ndio walitokea Zanzibar wakaja Dar es Salaam, yani Bagamoyo pale. Ni jimbo moja hiyo East Africa. Na wa misionari waliokwenda Uganda, waliokwenda Rwanda, waliokwenda Burundi, waliokwenda Kongo Mashariki, waliokwenda walipita pale Dar es Salaam hapo. Tusijidharau, mara nyingi tunajidharau. Kwa hiyo hilo gate hilo ni gate of Christian faith, Christian gate. Kwa hiyo Dar es Salaam ina hadhi yake. Sasa majimbo mengine kuna madayosisi nyingine zina hadhi hiyo pia, ingawa hata sio kama geti, lakini zina hadhi hiyo kwa uzamani wake. Uzamani niseme ni antiquity yake, yani majimbo ya zamani. Kwa mfano unajua kuna jimbo la Maputo liko chini ya mkapuchini mwenzangu, rafiki yangu alikuwa anakuja, amekaa hapa muda fulani, ni sio kardinali, amebaki archbishop tu, kwa sababu jimbo la Maputo sio kardinalisia. Kardinalisia ni Cape Town, Dar es Salaam, Ethiopia, what is that, Addis Ababa ambayo ni patriarch, Egypt patriarch. Hao ni makardinali wanakaa pale, au Lagos, Kinshasa kuna mkapuchini pale pia, ni Kinshasa, Fridolin tu ni classmate wangu yuko pale. Alafu mwingine ni nani, Angola.
Nigeria,
Angola, mji mkuu wa Angola ni tena.
Luanda,
Sasa mnakuaje tena Angola? Mji mkuu wa Angola ni
Luanda,
Luanda. Hao ni makardinali wana, kwa sababu wale wamepokea misionari zamani sana.
Nigeria,
Ndima nimesema Lagos.
Lagos.
Ay. Kwa hiyo ningetaja hivyo continent nzima siwezi, lakini kwa mfano Nairobi is not the new, ni mji mpya. Unajua Nairobi mji mkuu wa Kenya sio Nairobi, ulikuwa sio Nairobi, sio, ulikuwa ni Mombasa, na wamehamia Nairobi baada na Waingereza walihamishia pale, kama sisi na Dodoma. Dodoma hauwezi kuipita Dar es Salaam, tabaki kijimji tu cha Archbishop kwa sababu ni jimbo kuu, likishaitwa ikulu lapata Archbishop.
Kwa hiyo Dodoma will remain, they will never have a cardinal, kwa sababu sio mji mkubwa kikanisa au wa kizamani au sijui Lusaka, very sidhani, sio kardinalisia, au Bujumbura huko au Kigali, sio kardinalisia. Haya makanisa mapya mapya haya. Kwa hiyo kuna majimbo ambayo kiongozi wa pale lazima awe na cheo hicho, ndio wanaita diocese cardinalitia. Sawa, tuache hayo mambo. Mimi tuache, tunaangalia vyeo vya watu na mambo hayo, sijui kwa nini.
Sio ya cheo tena hiyo.
Nini mnataka makardinali ya nini?
Hiyo sio kardinali, sio kardinali tena. Nani? Rugambwa amezikwa kule kwao.
Hey.
Lakini sasa pengo wamewekea nani kaburi lake hapa Pugu.
Yeye ameamua.
Ah.
Ameamua.
Sio Sumbawanga.
Na yule unajua Wahaya ni watu Wahaya. Kama unajua hiyo. Kwa hiyo wana misimamo yao, na hata huyu atakwenda kuzikwa, huyu Protas, huyu nani Novatus aliyefariki hivi karibuni Archbishop, anampeleka nani Bukoba kumzika pale.
Oh, okay.
Huyu Novatus Rugambwa is also my classmate, I know. Anaenda kuzikwa huko kwao. Kwa hiyo ni msimamo wao. Na kwa kweli tulitegemea wote kwamba angezikwa St. Joseph's Cathedral kule ndani, lakini aliamua mimi naenda kuzikwa Bukoba. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa askofu kwanza wa Bukoba, jimbo lile la kaskazini. Alikuwa na askofu pia wa jimbo hilo, jimbo liliingia mpaka Uganda, sio? Nyinyi mjui historia. Yeye alikuwa pia padri wa Uganda fulani kiasi fulani. Kwa hiyo alipenda kwenda ile original diocese yake. Ile original diocese alikuwa alipokuja hapa Dar es Salaam mwaka 69 alikuwa tayari kardinali akiwa kule Bukoba, lakini alipewa ukardinali kwa heshima ya Dar es Salaam. Sasa tumalizie hapa, nataka kufuta hapa, malizie msalaba hii, nisiye nikasikia tena mtu ajui tena hii misalaba. Kuna msalaba unaitwa msalaba wa Andrea. Una namba 10, ilikuwa ni namba ngapi sijui? Sijui ni 11 au ngapi, sikumbuki tena. Ngapi? 9, eh?
10 ya mguu wa 10.
10.
Ya sasa hivi ya 10, wa 10.
Ni 10, eh? Oh. Sasa unaitwa St. Andrew's Cross, ambao ni alama ya X. Huo ni msalaba wa Mtakatifu Andrea. Hiyo una X kwa sababu yeye alikuwa crucified, akaweka mguu huku, walimpasua namna gani sijui, lakini ndio maisha yetu ya kufa vibaya sana. Weka kichwa huku, mguu mmoja huku, walimuua vibaya, lakini ndio hiyo msalaba wa Andrea. Mtume ndio. Haja unategemea Andrea wa aina gani tena? Bwana mzee bwana. Ya.
Unakuja.
Sasa utabaki ule ule. Ule wa Petro ni msalaba ule ule wa Yesu.
Nikafikiri ile pana hivi iko chini.
Inawezekana hiyo, lakini haubadilishwi. Ukiweka chini sasa unakuwa ni ile satanic cross. Unakuwa msalaba wa shetani, haufai ule. Sidhani kama walifunga Huko walimfunga kwanza akiwa nani juu, alafu sikufa tu basi. Ponja akasema geuzeni, kuku kumeiva. Nani? Ya ndio alisema msinisulubishe kama yeye. Wakapindua sasa. Alafu kuna msalaba mwingine, yes, huu wa Kirusi, msalaba wa Kirusi, Russian cross. Msalaba wa Kirusi una huu, una hii, na utaona uko hivi, lakini pia papa chini kuna kipande chini. Hiki ni kile kibao cha kuwekea miguu, wanafanya hivyo. Sasa huu ni msalaba wa Kirusi, Russian cross. Taweza kuona, nimeona mmoja amevaa na alafu na kile huu ulikuwa na kitu hapa chini. Nikajua una ngazi mbili hizo, alafu chini kuna kinani cha tatu kiko chini. Nikakumbuka this is the Russian. Huu nikamuuliza, are you a Russian? Akaniambia no, yo, yo. Sasa sikuelewa tena. Sawa. Alafu kuna msalaba tunakwenda wa sasa, huu nimeshindwa wa Yerusalemu nishachora. Hapa kuna msalaba wa Ethiopia ninao kwa sababu nilikuwa huko kwa muda fulani nikanunua. Kwa hiyo mimi nitashindwa kuchora kwa sababu ni complicated. Nimeuleta, ni mojawapo ya vitu vyangu ninavyo cherish huu. So naweza kutembeza mtu asivunje, sio manake ni kitu nimekuwa nacho sasa miaka 30. Unaona huko hivyo eh? Ni msalaba. Na kwa kweli kwenye makanisa that's the cross, the Ethiopian cross. Kwa hiyo kumbe kuna msalaba wa Ki-Ethiopia. Okay. Ni Ethiopic na wana pamba gold na nini. Ni complicated, wana lazima ufigure out kwa sababu ni picha nzima. Ukiingia kwenye kanisa na ukuta wanapamba sana wale watu. The Ethiopian cross. Basi ninafikiri kuhusu misalaba tumepata sijui kuna ishara nyingine nimeacha. Nafikiri tumemalizana na mambo haya ya ishara mbalimbali. Walau tukikutana na vitu hivyo tunaweza kuwapa watu
Kwa hiyo Father, kwa hiyo kuna utaratibu, kwa mfano kama huu liturujia ya huku wamepitisha kwamba bwana, sisi tutatumia msalaba huu tu. Mimi Nova nikizikwa nasema jamani, wekeni msalaba wa Ethiopia hapa, itakuwa inaruhusiwa au ni kwamba hairuhusiwi?
Unajua kila usiende kuleta mambo ya huko nje, unakuja kuleta huku.
Sasa kuna vitu
Sasa wewe unakuja kubandika hapo, manake ni wewe unaelewa tradition yao ni nini? Why do they have vimisalaba vingi namna hii?
sasa, kwa mfano mimi nimeona huu msalaba wenye eternity kwamba bana wekeni, kwamba mimi nimepokea maisha endelevu huko na
Hiyo show, wacha hii mambo ya show. Wewe tengeneza msalaba wa mpingo.
ndio mimi nauliza kuna utaratibu au ni custom tu kwamba
Sasa kwa sababu kwa kanisa linaheshimu mapokeo mahalia na linapenda kutamadunisha yale yaliyopo mahali. Hapa hatupendi ku import vitu kutoka nje kwa sababu hatuna historia navyo.
Na kwa hiyo wengi watakushangaa kwamba unaacha kutumia yale yanayoakisi maisha ya mahalia, alafu naenda kuchukua msalaba. Nasema mimi nataka msalaba wa Warusi bwana. Mimi nilikuwa pale siku kadhaa, naomba tuweke msalaba wa Kirusi hapa. Sisi tuna historia na msalaba huu kwa sababu ni wa Kapuchini. Tuna patibulum, hatuna ile ya juu hapa, ni ule tao ile tunaifahamu, tunaivaa. Sasa hiyo imetokana na Ezekieli zamani huko ameandika, na ilikuwa ni ishara ya msalaba, lakini ilikuwa ni ishara tu ya X, actually the cross. Sasa kwa hiyo wewe ukiamua kusema tuchukue msalaba, sisi tuna msalaba huu wa tao na misalaba ilionayo sisi tuna uhusiano na Latin Church, kanisa la Roma, ambalo msalaba wao ni ule plain huu. Basi sasa tukievent, sijui kama tuna msalaba wa Kiafrika, sijausikia wala hatujaona mahali kwamba tunaweza kusema ni wa original hapa. Sisi kwa sababu Ukristo ni kumetoka nje kwa ujumla wa ukweli. Yes please.
Naam, labda kuelezea ule msalaba ambao pia tunatumia wa San Damiano.
Ule sasa ni unajua wa San Damiano ni recent, hatuwezi kusema ni unaonekana kanisa zima, lakini msalaba wa San Damiano si msalaba wa Kirumi ule, hauko hapa. Msalaba wa San Damiano sio msalaba tofauti na Warumi, si Yesu tu, ni ile inaitwa crucifix ule. Msalaba ambao unaitwa cross ni msalaba ambao hauna mwili wa corpus, sawa? Na tofauti ya cross na crucifix. Cross ni ule ambao ni plain, hauna sanamu ya Yesu. Ule wenye sanamu ya Yesu unaitwa crucifix, yaani msulubiwa yuko pale, crucifix, sawa? Sasa ule wa San Damiano una picha ya crucifix, lakini mwenye utukufu, lakini nyuma yake msalaba unaopigwa pale hauna tofauti na ule wa Kirumi. Huu ni ule ule, behind everything ni ule ule wa Kirumi. Sio hawajaonyesha msalaba wa namna hii au msalaba wa namna hii au msalaba wenye ngao, yani nanga, au wenye mduara. Hakuna hiyo kitu. Ni yule serafu amekaa kwenye ule msalaba ambao ni huu, au wa Saint Andrea, hapana. Sawa eh? Ni tofauti. Ndio.
Bado sasa sijaelewa. Kwa sisi kwa mfano kanisani tunao msalaba huu wa Kirumi. Sasa wao kwenye makanisa yao wanatumia msalaba gani?
Watu gani hao? Watu
au kwa mfano Russia.
Wao wana hii. Wana hii kabisa. Hata ukienda unakuta Ethiopia na watu hao Habeshi, makanisa ya Abyssinian Church, unakuta ambao wana kanisa linalo heshima kwa mtakatifu husika au kwa misalaba ambayo tumetaja kadhaa hapa inatumika kwenye makanisa yao.
Wanakuwa na kielelezo cha Yesu pale kwenye msalaba.
Kwa namna gani? Sanamu yake? Mara nyingine hawana. Mara nyingine hawana. Haipo. Najua hasa matumizi ya sanamu imekuja zaidi upande, yamejitokeza zaidi huku Latin Church, katika kanisa la Roma, kuweka crucifix pale, yani corpus, yani mwili wa Yesu unaoonekana kama hapa. Makanisa mengi hawana ile, hawana. Ndio.
Zamani hapo kwa mimi hapo nilikuwa najua kwamba kwa mfano ukizungumzia msalaba wazungumzia huu hapo wa Roma, ni msalaba hapo wa Roma ambao
huu
alafu ndo kunakuwa na statement wanasema kwamba kuna alama ya kujumlisha na nini na msalaba. Sasa Yaani kwenye msalaba hapo ukichange kidogo unakuwa nini kitu kingine. Sasa mimi swali langu ni kwamba je, msalaba ni kitu gani? Yaani ndo mtu akisema msalaba, yani msalaba, yani maana yake ni nini? Ili maana hapo nimeangalia kuna sehemu zingine kunakuwa ni ngao, umesema ni aina ya msalaba. Hiyo hapo ni aina ya msalaba. Ile mingine ya juu na kunakuwa ni aina za msalaba. Sasa msalaba ni nini yani?
Sawa. Nimeshazungumzia kidogo, labda narudia tu. Msalaba una ili origin yake, asili yake, asili kwanza, ili kuweza kupata maana yake. Msalaba ilikuwa ni ishara ya uwepo wa kitu, ishara, alama, ni alama tu. Kwa mfano, ukienda kwenye mapango ya wazee wetu wa zamani, walikuwa naweka ishara tu kwamba kuna hapa watu walioishi, kuacha alama fulani. Mfano, naweka cross, tena vingine vinakuwa hivi, vingine vinakuwa hivi, lakini is a cross, is a symbol of a presence, uwepo wa jambo fulani. Na mtu akiona ishara ile anakuwa more careful, anatafuta huyu mtu anatuendekezea nini, anadokeza nini, watu waliishi hapa, ni watu waliokuwa wanafanya kitu gani? Kwa hiyo ukiikuta ni ishara, ni kiashiria cha uwepo wa kiumbe ambacho kinataka kutuambia kitu fulani. Mtu anaweka ishara kwamba, na nilizungumzia ishara ya X ilikuwa ishara pia ya possession, mali ya nani, mali ya, ameweka X. Akiweka mbili ni mali ya fulani, unajua ukoo fulani. Na ilikuwa hivyo, unaweka tangu zamani, kuanzia wakati wa Abrahamu, naweka X. X moja najua ni mali ya Lutu, X mbili anajua ni mali ya Abrahamu, X tatu anajua ni mali ya Sara, labda mfano tu, natoa mfano. Kwa hiyo ilikuwa ni a sign of possession, yani umiliki. Baadaye Wayahudi waliacha ile X wakatumia L, Lamed. Manake ukisikia Lamed kwa Wagiriki ilikuwa inaandikwa hivi, Lamed. Hii ni Lamed. L kwa lugha yetu ni L. Lamed ni L. Sasa akiandika le Melek, la Melek, maana yake unajua ni mali ya mfalme Melek. So le Melek ni mali ya mfalme, usiguse. Unaona wanaandika ng'ombe pale, wanaichorwa kwenye ngozi yake, kama Wamasai wanaweka alama fulani fulani, I don't know what is it, lakini wanaandika le. Ningeandika ki lugha yenyewe ni le. Naona iko le Melek. So, lugha sasa le manake ni it belongs to. Sasa hiyo msalaba ilikuwa inatumika originally. Baadaye msalaba, ile ishara hiyo ikawa inatumika kwa kutengeneza vitu, sanamu na vitu mbalimbali. Ikatumika pia kama pambo. The cross was used katika ile minara ya kutengeneza mahekalu, walitumia ishara za misalaba kama pambo. Sawa? Hiyo tukubali, hata sisi kwenye sanamu zetu za Mamakonde na nini wanaweza kuweka misalaba mingi, inakuwa is a kind of a decoration. Hata kwenye misikiti kwa unakuta wameweka misalaba kule, inapendeza ya rangi mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara hiyo, msalaba, ishara yenyewe original ilikuwa ni ishara. Sawa eh? Baadaye ikawa ishara ya kumiliki, ya umiliki. Kwa hiyo anaweka cross Sara. Ningeweza kuandika tena kwa kioja tu mambo fulani. Kwa hiyo ishara ikawa asa, na hiyo Ilikuwa ndio Ezekiel anatuambia kwenye ile sura ya 6 aya 4 kwamba wote waliokuwa mali ya Mungu waliwekewa alama ya tao. Tao ni inaandikwa tao. Hii ndio hiyo tunaita hii hapa tao. Kwa Ezekiel imeandikwa hivi tao. Sasa hii ilikuwa pia ishara ya kumwambia kwamba wote atakayeona mwenye ishara ile ni mali ya Mungu. Ezekiel ameambiwa na malaika ameambiwa kila ambaye anakiri jina langu mwekee alama hiyo, na siku ya maangamizi bila alama hiyo unakwenda na maji. Kwa hiyo hii ikawa alama ya wokovu, msalaba tao, ambao siku hizi umewekwa hivi tao, na wote wanaifahamu tao ya Kikapuchini, unaifahamu hii
Ezekiel sura ya ngapi?
Hebu cheki sura ya 6 aya 4 au ipo?
Aya 4 anasema, na madhabahu zenu zitakuwa ukiwa na sanamu zenu za jua zitavunjika.
Na sasa basi ni tofauti, nimeenda mbele au ni tofauti na sura ya 9 au ni 6 9? Sura ya 9 aya 4 au nimeshavurugika? Hebu cheki sura ya 9, sio huko mbele, au nimeshavuka. Aya 4 inasemaje?
Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya hizo.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, sura ya 9 aya 4. Nimechanganya 6 na umeelewa? Lakini sasa hapo hawakuandika, imeandikwa tau,
Hapana.
lakini ile original ina tau, weka alama ya tau, ishara ya tau. Kwa hiyo tau, msalaba ulikuwa ni ishara ya possession, na nilisema tau ni alfabeti hii, tau hii ni T, teti, inaitwa teti hii. Hii ni herufi ya mwisho ya alfabeti ya Kiebrania. Herufi ya mwisho hiyo ni teti. Kwa hiyo kuwekewa teti, wewe una belong to the highest, ni yule anayeshika nyakati zote na wakati wote. Ni herufi ya mwisho ya alfabeti ya Kigiriki, ya Kiebrania. Manake inatuambia wewe you belong to the highest, mtu mwenye nguvu zote. Ukiweka tau ile, wewe ni mali ya yule mkuu wa wote wa mwisho. Ndio maana yake ilikuwa. Sasa baadaye sasa msalaba umechukua hatua hizo. Mwishowe sasa msalaba ukaja kutumika kwa na maana mbaya, negative. Msalaba ukaja kutumika na Warumi na Wagiriki, Wayunani na Waashuru kama chombo cha mateso, chombo cha kuua. Sawa? Hiyo ni sasa ndio imebadilika, badala ya kusema tu ni ishara nini, sasa wakaja tengeneza kitu kinachofanana na hicho, ikawa ni chombo cha kuua, kuadhibu, we call it negative. Chombo ikawa ni chombo cha mauaji, cha execution, kuua. Na kilianza Warumi ndio walianza kutumia, wakafuata Wagiriki, wakafuata pia hata Wayunani, wa Shuru, wa Assyrians. Kikawa ile chombo hii ikatengenezwa chombo chenye muonekano wa msalaba, kikawa ni chombo cha kutesa, hasa wahalifu wakubwa kama waasi, kama wezi wakubwa, wauaji.
Watu waliotenda makosa makubwa ya hadhara, hao waliteswa kwa kutumia chombo hicho kilichoitwa crucifix. Sawa, eh? Kwa hiyo kuanzia karne ya tuseme karne ya 4 BC, msalaba ukaja kutumika kama chombo cha kutesa na ikateleweka hivyo mpaka Yesu alipokuja, ulikuwa kinatumika chombo cha mateso cha kuua, execution tool kwa wenye enzi, mamlaka. Baada ya Yesu kufufuka, kuteswa juu ya huu msalaba, ikajabadilika maana yake. Sio tu chombo cha mateso, kilikuwa chombo cha mateso, bali pia kikawa chombo cha ishara ya ushindi, victory. Msalaba sio kwetu sisi, sio chombo tu cha mateso. Tunapoukuta msalaba sio tu kwamba ni mateso. Msalaba Yesu alikuja kugeuza maana yake ukawa ishara ya ushindi. He who conquered the cross, who conquered death, the cross became a symbol of victory. Kwa hiyo mtu anapovaa, hatutangazi mauti, tunatangaza ushindi, resurrection. Kwa hiyo maana yake ikawa maana mbili. Juu ya huu msalaba Kristo alifariki, alikufa na aliuawa violently, but it's also through the cross that he became victorious. He defeated death. Kwa hiyo msalaba una maana mbili kwa sasa. Ni ishara ya mateso, tusisahau. Tusisahau, it would be sio imani yetu. Imani yetu, kanuni ya imani tunayosali kila Jumapili, Kristo alikufa, Kristo aliteswa, Kristo alikufa, Kristo alifufuka, akapaa. Hizo ni lazima useme. Huwezi kuinukia tu unasema Kristo alifufuka from where? Lazima alikufa, na namna gani alikufa? Aliteswa, alafu akapata ushindi, ufufuko. Ndio naweza kukuambia tu juu ya msalaba.
Kwa hiyo kiukweli kwamba msalaba ni ishara ya mateso na ushindi ambao tunakuwa na shape tofauti tofauti.
Shepu zipi tena? Hizi zina mtu anatengeneza kitu chake, lakini concept ni ile ile, yani wazo ni lile lile.
Ndio.
Lina shepu. Kwa mfano Warusi wanataka kusisitiza kitu fulani, hii nyinyi mmesahau hii, wanajidai sisi tumekumbuka, aliweka miguu hapa, that's what they think. Wengine wamesema sisi tunaweka hapa juu ni victory, Yesu ni pia ni mfalme wetu, anaweka alama ya ushindi. Wengine hawa huku na kila mmoja na jinsi wanavyopenda, lakini actually ile main concept, ile wazo kuu ni hili la mateso na ushindi. Wote tunao kwenye ule msalaba ule. Iwe unachukua wenye nanga, wenye nini, lakini ni msalaba, ile picha. Basi jamani, muda umekwisha tena, lakini